Ya Nakuru kupitia kwa mradi wa kitaifa wa kukuza uchumi mashinani sasa imetoa shilingi milioni 344 kupiga jeki sekta ya kilimo katika kaunti hiyo. Mratibu wa mradi huo Njoroge Githunguri amedokeza kuwa fedha hizo zitasaidia programu za kuwapa wakulima mafunzo, kuanzisha miradi midogo ili kuboresha ufugaji wa ng'ombe wa maziwa miongoni mwa miradi mingine. Winlight Chapruha na mengi zaidi.
Wakulima kutoka kaunti ya Nakuru sasa wana sababu ya kutabasamu baada ya mradi wa kitaifa wa kukuza uchumi wa mashinani almaarufu National Agriculture and Rural Inclusive Growth Project kutoa kima cha shilingi milioni 344, pesa zitakazopiga jeki sekta ya kilimo katika kaunti hiyo.
We've been able to assist or facilitate through the project 20,533 beneficiaries in total. That is from the 934 CIG stroke VMGs that we've been able to assist to the tune of 344 million shillings.
Kulingana na mratibu wa mradi huo Njoroge Githunguri, amedokeza kuwa mradi huo una manufaa kwa wakulima hasa katika uboreshaji wa ukuzaji wa maziwa miongoni mwa zingine. Hata hivyo, baadhi ya wakulima wakiwemo Jane Njeri ambaye ni mfugaji wa kuku, amesema kuwa amefaidika na mradi wa mafunzo kutokana na mradi huo.
Na mimi ni kati ya wakulima ambao wamebenefit na huu mradi wa NARIGP na katika value chain ya poultry.
Wasimamizi wa mradi huo wamewataka wakulima kutathmini sekta ya kilimo ili kupunguza gharama ya maisha.
Is committed to increase agricultural productivity, help our farmers increase their earnings and transit to value chain addition as we lay the ground to embrace agro industry.
Winlight Chapruha, Look Up TV.